Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa kuendelea kufuatilia mafundisho mbalimbali kupitia chaneli hii ya Mikono ya Kristo kwenye kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Leo nimekuja na jambo moja, na jambo hili ni fundisho lenye kuhitaji umakini sana. Na fundisho hili linahusu dhambi zisizo na msamaha. Katika dhambi hizi zisizo na msamaha kuna dhambi isiyosamehewa moja kwa moja, na kuna dhambi itakuhitaji wewe mwenyewe kuchagua iwe msamaha ama isiwe msamaha. Lakini dhambi hizi mbili au matendo haya maovu yanaweza kukusababishia wewe ukawa unayafanya kila siku usijue, na kumbe hayana msamaha. Zoea kwenda kuomba toba, namlilia Mungu kwa ajili ya toba, wengine kuungama, lakini kuna vitu havisameheki. Yaani Mungu mwenyewe anasema hatosamehe katika ulimwengu huu tulionao wala ulimwengu ujao. Sasa ni vema ukafahamu ili ukajichunga, maana dhambi yenyewe inafanana kabisa na mambo ya mizaha mizaha, yani mzaha mzaha. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kama mzaha, kumbe kimekupiga pini, kumbe kimekuingiza katika shitaka ambalo halina msamaha. Nina mambo mawili tu ya kukueleza kuhusiana na hayo. Twende tukasome katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 aya ya 32. Taanza na hiyo. Naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Mwana wa Adamu ni nani? Ni Yesu. Watu wanaosema Yesu si Mungu, Yesu ni mwanadamu tu, Yesu ni nani na nani na nani, maneno yoyote wanayosema juu ya Yesu, na tunakuwa tunayasikia maneno mengi sana ya kufuru mengi sana. Yesu anasema kwa maneno hayo ukienda mbele za Mungu atakusamehe, ama kwa dhambi hiyo ukienda mbele za Mungu ukafanya toba ya kweli atakusamehe. Neno lolote unaweza ukalinena juu ya Yesu atakusamehe, lakini atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu. Yaani maana yake msamaha katika ulimwengu huu tulionao, mimi na wewe tunaomba toba, tunaenda mbele za Mungu, tunaenda kuungama, hatosamehewa hapa wala katika ulimwengu ujao. Hakuna msamaha. Huyo atakayenena neno linalohusu Roho Mtakatifu, ama atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu. Sasa hapa ndipo msingi kabisa wa somo lenyewe. Unaweza ukajiuliza, neno hili ni neno gani? Yaani huko kumkufuru Roho Mtakatifu ndio kufanya fanyaje? Maana unaweza kuwa unafanya usijue, lakini unafanya kila siku. Jambo ovu unaweza kuwa unalitenda kila siku, lakini ulijui kama ni ovu. Kwa hiyo ninakuletea somo hili ili uchukue tahadhari, usije ukaingia kwenye mkumbo huo, ukaingia kwenye dhambi hiyo ambayo haina msamaha. Neno la Mungu linasema, sio mimi. Sasa ili tujue dhambi hii ama neno hili juu ya Roho Mtakatifu ni neno gani, kuna chanzo. Ukisoma hii Mathayo sura yote hii ya 12 utagundua kuna mahali Yesu alikwenda, alitoa pepo.
Yesu alienda akatoa pepo, akamtoa mtu pepo. Wale watu wakasema huyu atoa pepo kwa Beelzebuli. Yaani kwa maana Yesu anatumia kutoa pepo kwa njia za kishetani. Maana Beelzebuli ni shetani. Kwa hiyo njia za kishetani ama njia za kichawi ndizo Yesu alitumia kutoa pepo. Chanzo kilianzia hapo. Na ndipo Yesu akasema, kama mimi ninatoa pepo kwa Beelzebuli, na wana wenu watatoa pepo kwa njia gani? Kwa namna gani? Kwa jinsi gani? Sasa hapa nitatoa elimu kidogo itakayokusaidia kuelewa. Katika utawala wa kimungu kuna vitu vitatu. Kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Baba ndiye Mungu mkuu, Mwana ndiye Yesu, Roho Mtakatifu ndiye nguvu inayotenda kazi. Na nguvu hii ambayo ndiyo Roho Mtakatifu inafanya kazi zote za Mungu. Mahali pengine utasikia Roho Mtakatifu ni kidole chake Mungu. Yaani Mungu anatenda kazi kupitia Roho Mtakatifu. Twende kusoma kitabu cha Mwanzo kabisa katika Uumbaji, sura ya kwanza aya ya kwanza. Nitasoma hapa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Hiyo ni aya ya 3. Naishia hapo. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hiyo sasa ndiyo Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo Roho Mtakatifu ambayo inafanya kazi zote za Mungu. Ndipo Yesu anasema, mie nitukaneni tu, mie semeni neno lolote juu yangu, mkienda kuomba toba mtasamehewa. Lakini huyo Roho huyo mkimkufuru huyo, hapo msamaha hakuna katika ulimwengu huu wala ujao. Sasa unaanza kuona Roho Mtakatifu ni nani? Ni Roho ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu akiwa anatoa lile pepo, Roho ya Mungu ilikuwa inafanya kazi ndani yake ili pepo lile litoke. Watu wakasema anatoa pepo kwa Beelzebuli, maana yake walidhihaki Roho ya Mungu. Huko ndio kumkufuru Roho Mtakatifu. Kuna watu wana karama za kusema kwa lugha mpya, wanazo karama. Alafu kuna watu wengine wanasema wale wanapiga kelele. Huko sasa ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Alafu kuna watu hawana karama hiyo ya kusema kwa lugha mpya, alafu wanaigiza mfumo huo wakijifanya ni Roho wa Mungu anafanya kazi. Hapa naomba nieleze vizuri. Kuna watu wa aina mbili hapa. Kuna watu wanapenda kusema sema hiyo lugha kwa kuiga. Yaani wanapenda tu kusema sema hiyo lugha kwa kuiga, labda wanafurahishwa nayo. Hili ni jambo la kawaida kwa watu kwamba ukisikia kitu kinachokufurahisha unaweza ukakiigaiga tu kwa maana ya kuiga. Sio vizuri, lakini sio kumkufuru Roho Mtakatifu. Alafu kuna watu ambao wanatumia hiyo kana kwamba ni Roho Mtakatifu yu ndani yao anafanya kazi. Huko ni kukufuru. Hapa wale watu wawili tofauti. Wewe unayeiga acha. Wewe unayetumia kuwadanganya watu, kuwaonesha watu kama Roho wa Mungu yuko ndani mwako, hiyo sasa ni kufuru. Sasa kila mmoja atatafakari, wangapi wanafanya mambo haya, wangapi wanatenda vitu hivyo. Mtu anatoa pepo kwa jina la Yesu, Roho wa Mungu ndiye anafanya kazi, kwa sababu tumepewa huyo Roho atusaidie. Tunaposema kwa jina la Yesu, jina la Yesu inafanya kazi. Anayetusaidia hilo jina lifanye kazi ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alisema, Roho wa Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri watu habari njema, kuwatangazia kufunguliwa kwao na wale vipofu kupata kuona tena. Nani yupo? Roho wa Mungu yu juu yangu. Yesu anasema Roho wa Mungu juu yangu, anafanya matendo ya miujiza, ya uponyaji, ya kuwafufua watu. Wewe unasema uchawi ule. Kuna watumishi wanafanya kazi kama hizi, alafu unasema wachawi wale. Maana yake unamwambia Roho Mtakatifu wewe ni mchawi. Wewe unayesema mambo hayo bila kutafakari, ukiona tu unafanya vitu vya kawaida, inakueleza neno la Mungu limesema hapa. Mathayo sura ya 12 aya 32 imesema wazi, anayesema neno juu ya Roho Mtakatifu, maana yake ni kukufuru Roho Mtakatifu, huyo hatosamehewa kwenye ulimwengu huu wala ujao. Sasa wanasema uamuzi ni wa kwako. Mimi nimekufundisha uelewe kumkufuru Roho Mtakatifu ama kusema neno juu ya Roho Mtakatifu ni nini.
Nimekuonesha wale walisema kwamba Yesu anatoa pepo kwa Beelzebuli. Sasa watu wa leo wanasema yule mtumishi mwongo, yule anajifanya ananena kwa lugha, yule pale pia ni muongo, huyu anatoa pepo, yule ni muongo. Unaposema muongo aliyakuwa ni Roho Mtakatifu yu ndani yake, basi wewe umemkufuru Roho Mtakatifu. Wewe umesema neno juu ya Roho Mtakatifu, na Mungu anasema hautosamehewa kwenye ulimwengu huu wala ujao. Ndio, lazima tuelewane hapo. Ninakufungulia vitu hivi ili upate ufahamu wa kutokuingia kwenye mzaha, ila nakufungulia wewe ambaye haujui usifanye kitu cha namna hiyo. Na wewe uliyefanya, mimi siwezi kusema umefungiwa au lolote, nasema neno, ila acha, nitakusaidia. Acha. Kama kuna rehema ya Mungu mimi sijui, ila neno linasema hutosamehewa. Kwa hiyo ni vema kuacha. Na wewe ambaye hujui usiingie kwenye huo mtego ukaingia kwenye balaa hilo zito. Hii haina chaguzi. Jambo hili ama dhambi hii ama uovu huu hauna cha kuchagua. Uovu huu ukiutenda, umeutenda. Ukiukamata uovu huu, maana yake hauwezi kutoka, hamna pa kwenda kufanya toba wala hapana, hakuna choice, hakuna. Kisha habari kinasema kwa dhambi hii hutosamehewa. Ndio hii namba moja. Ipo ya pili, hii ina choice, hii ina chaguo. Chaguo ni lako. Sasa soma kitabu cha nani? Mathayo huyo huyo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 13. Inasema nini? Basi ninyi salini hivi. Hapa kuna sala ya Bwana ile. Ile ni sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Nimesali sala hii ya Bwana upate kuelewa nataka kusema nini. Sala ni yote ni hiyo, nimeisali tangu aya ya 9 mpaka ya 13. Lakini neno ninataka kulisimamia hapa ni aya ya 12 ambayo inasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu. Hapa sasa chaguo ni lako. Unamwambia Mungu akusamehe madeni yako kama wewe unavyowasamehe watu madeni yao. Maana yake ni kwamba usiposamehe hautosamehewa. Tuelewane vizuri. Kumbuka hii ndio sala pekee ambayo Yesu ameifundisha yeye mwenyewe, na sala ambayo ina maelekezo mengi, lakini hapa kwenye kusamehe, kwenye msamaha, kuna nyinyi mnaoshikilia mambo, yule sitomsamehe mpaka naingia kaburini. Maana yake ni kwamba na wewe hautosamehewa mpaka unaingia kaburini. Naomba unisikilize kwa makini sana. Wewe unayesema huyu asije kunizika, yani jinsi alivyonikorofisha, jinsi alichonifanyia mimi sitomsamehe. Maneno mengine mnaongea makali kweli kweli, mnaongea maneno makali kweli kweli kwamba sitosamehe mimi, sitosamehe, nakwambia mpaka nikifa asije kunizika. Maana yake ni moja tu, umesema Mungu usinisamehe na mimi mpaka naingia kaburini. Naomba tuelewane vizuri hapa, uelewe hii sala, uelewe Mungu kanuni yake ni ipi. Hapa chaguo ni la kwako. Kwa hiyo kama ulikuwa haujui, labda unasali hii sala, watu wengi wanasali sala ya Bwana kimazoea, lakini hii sala ina vitu vizito. Nimekupa neno moja tu, mstari mmoja tu ambao upo kwenye sala hiyo, una agizo ndani yake. Unaposali unaomba kwamba Mungu akutendee sawasawa na ulivyotenda. Sasa jipime, una watu wangapi umewashikilia? Jipime, una watu wangapi umesema uwasamehe? Hawa watu ambao umesema uwasamehe, ndivyo Bwana anavyosema hata kusamehe, kwa sababu sala inasema vizuri. Sala amefundisha Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe, utusamehe deni zetu. Yaani mnasema salini hivi, e Mungu unisamehe madeni yangu. Unasikia hapo? Unisamehe dhambi zangu. Unasikia hapo? Baba nimekukosea unisamehe. Unasikia hapo? Lakini je, akusamehe vipi? Kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Sasa wewe na mdeni wako umemsamehe vipi? Aliyekutendea baya umemsamehe vipi? Ndugu yangu, huo ni mtego, na mtego huu umenasa wengi Na mtego huu utawanasa wengi. Ndio maana Yesu alipokufa pale msalabani, kwa kufundisha hili alisema neno, "E Baba, uwasamee hawa kwa maana hawajui walitendalo." Alitufundisha, sio kwamba alitaka asamehewe. Yesu hakutenda dhambi. Pamoja na yote waliomfanyia Yesu, nafikiri sidhani kama kuna mtu ana deni kubwa kiasi cha kushinda lile ambalo Yesu amelifanya. Yesu alitufia msalabani, ametukanwa, ameteseka, amefanyiwa kila aina ya hila ili sisi tukombolewe. Kumbuka Yesu hakuwa na dhambi, amekufa hana dhambi na ameenda mbinguni akiwa mtakatifu na ameomba msamaha kwa wale. Kwa hiyo Yesu ndio angeweza kusema, Baba wapige hawa kwa sababu wamefanya kitu kibaya sana juu yangu, kwa sababu hakuwa na dhambi na asingekuwa na deni. Lakini Yesu anatufundisha kusamehe sisi waovu, tusameheane waovu, tusameheane. Mnashikilia watu mioyoni mwenu, yule acha afe tu, yule yani mimi sitokaa nimsamehe. Wewe unataka nani akusamehe? Na Mungu hatakusamehe. Nimekuletea vitu muhimu sana katika maisha yako. Hii ina chaguo, na bado watu wanachagua njia mbaya. Watu wanachagua kutowasamehe wadeni wao, na Mungu hatokusamehe. Inakwambia neno la Mungu linasema hatokusamehe. Kumbe tunajifunza kusamehe mtu ni kujisamehe wewe mwenyewe. Kumwachilia mtu ni kujiachilia wewe mwenyewe. Kwa hiyo usipotaka kusamehe, maana yake hautaki usamehewe. Full stop. Si hautaki kusamehewa. Samehe ili usamehewe. Neno la Mungu linasema samehe ili usamehewe. Kama hausamehe, yani kama unaona umemshikilia yoyote haumsamehe, ndugu yangu, mbele ya Mungu usiende kuomba msamaha, kwa sababu utakuwa kuna sehemu kuna lock imeweka ambayo Mungu anasema nakusamehe vipi wakati wewe hutaki kusamehe wenzio? Kwa hiyo kumbe, ili Mungu akusamehe na malango yako mengine afunguke, samehe. Alafu kuna watu wanashindwa kufunguliwa, wanashindwa kubarikiwa, wanashindwa kupata uponyaji. Mnaombewa. Kuna watu wengine mnaombewa sana, hamfunguliwi. Mnaomba sana, hambarikiwi. Kumbe tatizo liko hapa tu, hautaki kusamehe. Unafanya toba kwa ajili yako tu, Mungu nisamehe. Wewe wenzako umewashikilia. Sasa kama umewashikilia wenzako, Mungu anakusamehe vipi? Funguka mtu wa Mungu. Nimekuletea mambo haya mazito mawili. Ukileta uovu kwenye mambo haya, ili la kwanza halina msamaha, ili la pili msamaha upo mikononi mwako. Kwa hiyo chaguo ni la kwako kujua namna gani ufanye ili Mungu aendelee kukutumia, aendelee kukubariki, uendelee kuona baraka na uso wa Mwenyezi Mungu. Ninakushukuru kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kutenga muda na kufuatilia mafundisho haya. Endelea kufuatilia channel hii ya Mikono ya Kristo. Mafundisho ni mengi sana tunafundisha, maombi ni mengi sana tunafanya, kadiri vile Mungu atakavyotujalia sawa sawa na mapenzi yake. Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia kwenye channel zetu mbalimbali. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Lakini pia tunayo channel yetu ya WhatsApp, jina hilo hilo Mikono ya Kristo. Na namba za simu hapo, unaweza kutupigia, una changamoto tupigie, una maswali tupigie. Tutaweza kupeana neno la Mungu, kufundishana zaidi na zaidi ili watu waweze kubarikiwa. Hayo tunayofundisha hapa ni machache sana, dakika zake ni chache sana, haziwezi kutosha katika mambo mengine. Kwa unaweza tukawasiliana, tukasaidiana na Mungu atakubariki. Kwa maana Mungu anatutumia sisi kama chombo chake ili kufikisha ujumbe wake kwa watu wake. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Robert Mpunga, hadi wakati mwingine. Kwaheri.